Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Na katika misa ya maombolezi ya padre wa kanisa Katoliki aliyeuawa Elgeyo Marakwet, Padre Alois Bett, serikali imeombwa kukomesha wimbi la mashambulizi ya majangili ambalo limekuwa likisumbua eneo hilo. Wakati huo huo, familia ya Padre Bett imeitaka serikali kufanya uchunguzi wa haraka na kuhakikisha haki inatendeka. Marehemu anakumbukwa kwa upendo wake na alama aliyoacha katika jamii ya Elgeyo Marakwet. Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Misa hii iliwaleta pamoja wakazi wa eneo hili, Wakristo wa Kikatoliki na viongozi tofauti ili kumwaga Padre Alois Bett aliyeuawa Alhamisi iliyopita huko Elgeyo Marakwet. Padre Alois amekumbukwa kama mtu mwenye unyenyekevu na upendo kwa watu, ikisisitizwa kuwa huduma yake imeacha alama ambayo haitafutika kamwe kwa jamii ya Elgeyo Marakwet.
Pamoja na fimbo, pamoja na sanduku ya maneno ya Mungu kule ndani. Nikajiuliza, mbona Alois? Mbona mtu ambaye amejitokeza hivyo? Let me tell you this. The same God that Alois served is the same God that will reveal the criminals.
Kwa hili serikali imeombwa kuchukua hatua ili kukomesha utovu wa usalama katika bonde la Kerio, eneo ambalo limegonga vichwa vya habari kwa mashambulizi ya mara kwa mara.
I'm disturbed. I have never slept. I am still disturbed. And I want to tell you that it was not done by the entire Marakwet community or the entire Elgeyo Marakwet County.
Every red line was crossed. We are really hoping, and I think we got the commitment yesterday, that this time round we will bring it to a close.
Mauaji ya Padre Bett yamelaaniwa vikali na viongozi wa eneo hili wakitaka upelelezi wa haraka.
Because if we let these people go, the killers, then we are promoting the culture of impunity. And when a crime is not punished, or rather those who have committed crime are just left scot-free, then we end up with a society which is very chaotic.
Wakazi wamesema kuwa kumbukumbu ya Padre Alois Bett itazidi kuishi ndani ya mioyo yao, wakitaja kuwa kifo chake kimewacha pengo ambalo haliwezi kuzibwa kamwe, lakini roho yake ya upendo na unyenyekevu itaendelea kuwatia moyo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.